Kama
Ewa ni poa, niambie mwanangu.
unyama ni mwingi sana, vibe kubwa sana. Hebu tueleze vibe kwa ufupi leo.
Unyama ni wa moto, wa baridi mpaka unapoa, unaamshwa tena. Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima leo show kubwa ni moja tu. Ndani ya Small Planet, Sinza Mori, watu wamepoa. Kama unavyosikia Mbosso Khan anaendelea kutetema humo ndani. Nachotaka niseme ni kwamba hakuna baa yoyote nzuri na kubwa yenye entertainment nzuri bro. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Kwa sasa hivi mimi naitwa Shifta kwanza, sijajitambulisha toka mara ya kwanza. Ndo hyper pekee, msanii pekee wa filamu nayependwa, nayefuatiliwa, naogopa mimi yeah.
Shifta, hivi sasa watu wana kwenye upande wako wa filamu, umekuwa ni mmoja kati ya best hyper.
Yeah.
Watu wengi wanashangaza Shifta imekuwaje tu ameamua kuingia kwa kati kwenye watu wa filamu na kwamba uko kimya sana.
Sasa hivi na series kubwa mbili, na Mwali na Kosa Moja. Alafu sikufichi, mimi ni msanii pekee ambaye naogopwa wa kiume Tanzania nzima hii. Ukifuatilia wasanii wa filamu ambao watu wengi wana announce vibaya kama wakina Baba Levo, wamejaribu kuwapa watu elimu, ila wasanii wa filamu wakapanic mwisho wa siku, lakini wameambiwa ukweli. Wasanii wengi wa filamu wamekuwa ni makomba, yani wanafatafata upepo bila sababu za msingi. Ukiangalia sekta ya filamu ilikuwa ni sekta kubwa sana, lakini kwa nafasi kubwa sana imeshuka kutokana na wasanii kutokuwa na elimu, kutokujitambua, kutokuwa na brand, aelewe jinsi gani ya kujibrand. Kwa nachoweza kukisema mimi, wanatakiwa waweze kujibrand. Sasa hivi tunaona wazi kabisa movies zinazidi kuwa kubwa kupitia madirector wakubwa kabisa wa Jua Kali, director wa Huba, director series tofauti zozote, director wa Mwali. Kwa nachoweza kusema mimi niko kwenye hyping kwa sababu it's my talent. Before sijawa msanii nilikuwa mtangazaji, and this time around mpaka nimekuja kuwa hyper. Is that what I like and I did, yo man. So watu wamepokea. Alafu sikufichi bro, hakuna hyper yoyote Tanzania hii ananisogelea moto wangu. I don't want to proud myself because I believe myself.
Hapo umezungumzia swala la kukubali kwamba nyinyi Bongo Movie. Asema umesema makomba wakati Baba Levo anaita manyumba. Kwa hiyo ile issue unaikubali kabisa 100%.
Komba na nyumbu ni watu wa aina moja, wananing'inia. Komba anaruka, nyumbu haelewi anaenda wapi. Ni ukweli bro, sikufichi. Wanabaki kudanganya watu kitu ambacho sio cha ukweli. Zamani kwa kuna wigo kwa Bongo Movies, walikuwa wakiamini hawataki kukaribisha new generation. So nawashukuru sana directors kwa kuweza kuamini new generation ambao mpaka sasa hivi wanafanya vizuri, na kiukweli tukikutana nao set, ma legend tunawaheshimu sana, ila wanajua vile tunavyofanya. Tunaumiza sana bro. Ndio maana unakuta ukiitwa project moja nyingine wanawaza tukimuita huyu itakuwaje? Kwa hiyo legends wote sisi tunawaheshimu kwa nafasi yao, ila waache kuogopa new generation, wawape nafasi new generation. I have my brother JB Jerusalem anawapa sana nafasi new generation, lakini angalia producers wengine, producer wewe, director wewe, nani wewe, kila kitu wewe. Sasa wewe utakuwa nani?
Bongo Movie mmeonekana kwamba mnashindwa kulinda brand yenu. Kwa maana hiyo Baba Levo alizungumza kwamba mna uwezo wa kuchukua shilingi 30,000 tu ili mradi mmeita kwenye kikao. Hili unalizungumziaje?
Bro, kuna Bongo Movies alafu kuna actors, umeelewa? Bongo Movies ni kikundi cha watu. Nikizungumzia Bongo Movies sio kama ni Swahili movies, it's a Bongo movie. Ni watu waliokubali kujiita wao ni wabongo. Tanzania sio bongo. When you speak about want to represent your country, lazima uta present Tanzania, not bongo. Na bongo ni nini? Bongo yani Tanzania nini? Ni Kiswahili. So Swahili movies kuna watu wanaojitambua na kuna watu ambao hawajitambui kwa nafasi kubwa sana. Alafu wanawadanganya watu kama wana nafasi kubwa sana. Wanadanganya, ni waongo. Yeah.
Kwa kauli hii labda Baba Levo unadhani aliwazungumzia wakina nani ambao unawazungumzia?
Baba Levo wasanii wengi siwezi kuwataja kwa majina, ila wanajijua, si mmoja. Uko wapi? Niko hapa nakuja sasa hivi. Kwa hiyo tajiri tunafanyaje? Waongo. Yani maisha ni magumu bro. Niamini ninachokwambia. Baba Levo alikuwa yuko right kabisa kuwakumbusha, na alisema nimewaambia wasanii wa filamu wajitambue. Bro, vimba, Mnyamwezi vimba, nuna, kaa ndani, jifungie, lia, fanya vitu vyako private. Kuwa royal, unajua mpaka mtu aseme da, brother amekuja leo kweli ana feel like. Na nataka nirudie, kuna wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana Tanzania na sasa hivi wapo wanazurura. Huo ndio ukweli. Wasanii wachache ambao wameweza kudumu kwenye sekta ya filamu, na wasanii ambao waliodumu ni wale ambao walikuwa wanafanya jitihada. Bongo Movie kuna masiara mengi sana, uongo mwingi sana. Bro, sisi ni watu ambao tumejaribu, tumebarikiwa kufanya kazi nchi za watu. Sisi yani Au Bongo Movie hawako serious. Unapigiwa simu saa 2 uje kushuti, unakuja saa 7, unakuja saa 8, tule hivi utaki, ufanye hivi utaki. Ina disappoint kwa nafasi kubwa sana.
Okay, Bongo Movie wanaonekana wachache ambao wana maisha mazuri, lakini wengi wao wanaonekana kwamba wana maisha tu ya kawaida. Unadhani labda kwa nini wanatofautiana, wana tofauti kubwa sana na wasanii wa muziki? Unadhani labda kwa nini kwamba wasanii wachache wa Bongo Movie ndio wana maisha mazuri, lakini waliobakia kidogo maisha yao ni magumu?
Maisha yao magumu kwa sababu hawajajitambua. Siku akijitambua maisha yao yatakuwa ni mazuri sana. Unakuta hujafanya project miaka mitatu minne. Ukiitwa project ya pesa ndogo utaenda kama punda. Ni kwa sababu naamini kwamba kuonekana ni mileage. Lakini hakuna kama wewe. First of all, character inakufuata. Hata ukiangalia movies utasikia angekuwepo mtu fulani. That's the character inamhitaji yule mtu. Ila kuna watu wana force, wanashindwa kumfuata yule mtu, wanachukuana, wanadanganyana, mwisho wa siku watu wanadharaulika, Bongo Movie inadharaulika. Hakuna talent Bongo Movie. Kuna kujuana washikaji, watu wasiokuwa na passion, hawana passion, hawana zile hisia za kweli, wanatamani pesa, wanatamani umaarufu, lakini hawana passion kutoka moyoni kusema kwamba sasa hivi naenda kuigiza, is my passion. Nafanya kama punda. Hata nikiambiwa mpaka saa 8 nipo. Msanii imefika saa ngapi? Mimi nimechoka, siwezi kuendelea kushoot.
Baadhi ya mashabiki wengi sana walikuwa wanazungumza kwamba Diamond Platnumz hawezi kutoka na Zuchu. Zile nyuma walikuwa wanazungumza ni skendo, lakini juzi baada ya Zuchu siku ya birthday yake Diamond akadhihirisha hili katika Instagram ya account yake na kumuita wife. Unadhani kwamba hicho ambacho anakifanya Diamond labda kutokana na mashabiki kwamba wanapenda ukaribu wake yeye na Zuchu, au kweli Diamond anafanya kutoka kwenye mapenzi ni kutoka ndani ya moyo?
Cha kwanza Waswahili wanasema lisemwalo lipo, penzi alifichiki. Umeelewa? Utaficha, mwisho wa siku utaachia tu. Kilichotokea ni kwamba wale wambea wa mjini wamelichokonoa mpaka ona kwa nini endelee kuficha. Kuna maswali wakibaki yeye na Zuchu chumbani wanaambiana kwamba mbona unashindwa kupublish hichi kitu? Wanapeana promise. Unajua birthday yake imekuwa ni promise. Basi okay sawa, on your birthday nitafanya kitu. Kama mnavyoona ameweza kufanya, Watanzania wamepokea. Zuchu ni binti mzuri, umeelewa? Diamond yuko single. Kwa hiyo wakamatane tu wa enjoy. Ni sawa sawa, kamata huyu, weka hapa, funga buti tuondoke. Kwa hiyo akamwambia Zuchu sasa tuondoke. Ndio ameondoka, yuko kwa pani. Wale wanaenda. Yeah, wafanye kazi. Kwa kuna mipaka tu kwamba wewe ni nani na wewe ni nani, basi hiyo.
Na baadhi ya mashabiki wanazungumza negative kuhusiana na hili penzi.
Yeah.
Kama kile Mastori alishawahi kuzungumza kuhusiana na hili penzi la Diamond pamoja na Zuchu, akasema kwamba hawaendani kwa sababu Diamond katembea na mademu tofauti tofauti, wote ni wakali, lakini Zuchu sio mkali.
Zuchu ni binti mzuri. Uzuri sio muonekano, ni akili, upole. Mwanaume anapenda kuambiwa pole, kunywa chai, baby, hujapiga mswaki. Unakuta na mwanamke mzuri kwa muonekano, ila ndani ana moyo wa chui. Hafai kukaa na wewe karibu bro, hafai kukaribia na wewe. Hayo amepitia vijana wengi mjini, wanatamani uzuri wa mwanamke ila sio uzuri wa tabia. Tabia bro wanazo wachache, wachache.
Mamake Diamond amedhihirisha hili, maana yake mamake Diamond ni mtu ambaye watu wengi wanamzungumzia kwamba anamchagulia Diamond wanawake au watu wa kuwa nao, wapenzi wa kuwa nao. Lakini kwa Zuchu kwamba inaonekana kama kafungua kinyongo na akaamua kumwish na yeye. Kwa hili labda alofanya mamake Diamond, unaona kwamba yuko tayari kweli Diamond Platnumz kumuoa Zuchu?
Hisia haifichi. Mimi mama yangu namwambiaga kitu kimoja, mama na mpenzi, nampenda huyu mwanamke, ana tabia nzuri. Mama anapenda kuona mimi siteseki. Hata mama Dangote hataki kumuona Diamond akiteseka, anatamani aone anaambiwa pole mwanangu, Platnumz poa, lala amka. Ile ni furaha kwake, lakini hakuna stress kubwa kama unaanza kumchunga mwanamke. Uko wapi? Mbona hujaniambia unaenda wapi? Saluni masaa 4, sio umeenda. Lakini ukiangalia Zuchu labda ana kila character ya kuwa mwanamke. Kuna mwanamke alafu kuna wanawake. Wanawake ndio hao wanaozurura. Ila mwanamke ni yule ambaye mwenye sikio, mwenye moyo wa uvumilivu. Uvumilivu ni kazi bro. Leo sina 100,000 utanielewa nilikuwa nakupa 100,000. Kwa hiyo huwezi jua. Yeah.
Kwa kapitishwa huyo.
Kapitishwa na familia, na mimi nachotaka kuwashauri ni kitu kimoja tu. Diamond ampende sana Zuchu kwa sababu Zuchu ni binti mzuri. Vijana kama sisi tuko huku tunamwangalia Zuchu kwa jicho la tatu, na kiukweli hakuna mwanaume ambaye atamani kutoka na Zuchu, japo wanasema tu, ila wewe pata picha hata wewe mwenyewe hapo Zuchu hajakwambia oh, mimi nakutaka wewe. Wewe unafanyaje? Vaa miwani ambao unaondoka naye, si ndio? That is it bro. Yeah.
Lakini mapenzi ya wasanii ambao maarufu, watu maarufu ni machache sana na hudumu. Kwa hili ambalo wewe unalitazama penzi la Zuchu na Diamond, wewe unaliona wapi?
Kudumu na kuto kudumu ni kusikilizana. Tukishindwana kusikilizana hatuwezi kudumu. Tukisikilizana na ukinivumilia ndio unarudi kwenye uvumilivu. Wengine makurumbembe hawana uvumilivu.
Kila siku wao wanataka vitu ambavyo haviwezekani. Ni ngumu bro.
Hivi ukaambiwa useme mambo matatu ambayo anapaswa kuyafanya Zuchu kwenye ndoa yake ambayo labda akifanikiwa kuolewa na Diamond, mambo gani labda utamshauri?
Aombe sana, amtangulize Mungu kwa kila kitu, awe na moyo wa uvumilivu. Kudate na Diamond inataka uvumilivu. Uwe na uvumilivu, uwe na roho ngumu, roho ambayo haikushawishi kwenda kwa mtu mwingine yoyote. Kiukweli kama nilivyosema mwanzo, penzi ni upofu. Wale wote ni vipofu. Acha wasione, waongozane njia. Watakapoenda kudondokea watajua wao. Yeah.
Shifta, kuna namna watu wanakufananisha na PhD Hemed. Unalizungumzaje hili?
Mimi na PhD wapi na wapi? Emedi
Wanakufananisha kutokana na matendo yenu ambayo mnayafanya.
Matendo, Emedi ni 00, mimi ni mtu mweusi. You understand bro? Ni brother na mheshimu, lakini kiukweli mimi ni Mnyamwezi bro. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi ningesema I'm a royal family. Kula nyama nyamaza. Link kwenye bio, dunia ikizunguka zunguka nayo. Nataka niseme kitu kimoja. Hakuna wa kufanana na mimi. Na hakuna anayeweza kuwa Shifta kwa sababu Shifta ni mmoja tu.
Kwa hiyo Shifta ni bora kuliko PhD.
Mimi ni bora kuliko mtu yoyote bro, sio PhD tu. Wote hao mimi kanyaga sukuma kule. Au mimi ndo napita. Ukisikia parapanda Italia ndo hiyo imelia. Shifta ndo huyo hapa. Wa moto. Bro, let me tell you something. Elimu. Mimi cha kwanza na elimu na akili, nimesoma na maisha mazuri, niko sawa, niko proper. And some boy.
Yote ya kwako hayo. Na vipi kuhusiana na DM, labda wachumba wanasemaje?
Mi DM huwa sijibu.
Kweli?
Ukinitumia DM sijibu. Ndio maana hata watu wangu wanaonitafuta, bwana umenamba kwa mtu, unitafuta. Mimi sijawahi kujibu DM bro.
Lakini labda wewe una DM wao.
Siwezi.
Maana mapedo vixen wamekuwa wanalalamika hivi karibuni kwamba wasanii hawa wanawasumbua sana.
Bro, mimi ni mtu ambaye niko low key sana, nafanya sana kazi, silali. Nikwambia leo mpaka hii show inakamilika silala karibu siku 3. Kwa hiyo niko busy na kazi.
Hivi mwanamuziki gani ambaye unapenda kumsikiliza sana wa Bongo?
Wabongo, tuseme tu ukweli, cha kwanza mimi ni shabiki wa Diamond Platnumz, cha kwanza. Anafanya vizuri, ana inspire. Kwa nini shabiki wake? Kwa sababu ni mpambanaji kama mimi. Hajawahi kuchoka. Ni mtu ambaye anafanya vizuri always. Anafanya vizuri, mimi napenda kumfuatilia. Kwa hiyo namfuatilia sana Diamond Platnumz. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.